Iko tu sawa.
One, two. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Tumefika masaa ya sermon, kwa hivyo tuwe na utulivu tunapokaribisha mtumishi wetu. Naona tuko saa 5 na dakika 6. Kwa hivyo tunakaribisha mtumishi Frank kwa sermon. Tuko pamoja washiriki, eh? Asante. Kwa hivyo mtumishi, karibu kwa mafundisho ya siku ya leo.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako, msalamie, mwambie mapambano inaendelea. Mbona wengine wazungumzi? Mwambie mapambano, tuko kwa mapambano. Wewe una mwenzako mama? Ambie huyo mama mapambano inaendelea. Unajua ni vizuri tukumbushane tuko kwenye mapambano. Kuna wengine wanaweza fikiria tushafika, si ndio? Watu waanze kukaakaa, alafu baadaye tunavamiwa na shetani. Lakini tukiwa tunakumbushana ya kwamba tuko kwenye mapambano, inamaanisha ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa alert, si ndio? Katika movement hii watu wengi wanakuja na wengine wanaondoka. Kwa hivyo ni kawaida. Usione hofu ati leo tuko wachache, tulikuwa wengi, iko hivyo. Kuna wale wanakuja kupimia hawa ni akina nani, wakirudi, si ndio? Kuna wale ambao tulianza na wao leo, leo hivi wamefika wakaishia wapi? Wamerudi huko huko nomino. Ndio sababu lazima tukumbushane tuko kwenye vita, mapambano, na haya mapambano yalianza zamani. Na haya mapambano hayataki watu wanyonge kiimani, yanataka watu ambao pia wanajua kupambana, si ndio? Tunapambana kiroho, tunapambana katika maombi, tunapambana kwa kusimama katika kweli. Hata tukibaki watu wawili watatu, tusimameni katika kweli. Maandiko yanasema inunue kweli na usiuze kweli. Ndio sababu Yesu alisema msiwe na hofu enyi kundi kubwa, si ndio? Kundi kubwa imejaa watu, si ndio? Alisema Otundo, alisemaje? Msiwe na hofu enyi kundi ndogo. Na nimefurahia sana kwa sababu mama, nimekupata hapa Kongowea tena baada ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo Mungu akubariki hata wewe. Kwa hiyo katika haya mapambano mnanisikia vizuri? Niko mbali ama niko karibu, mtumishi? Zoom tena kidogo. Karibie karibie watu wanione. Unajua mimi ndio mmojawapo wa watu warefu zaidi. Kwa hivyo saa zingine lazima ni adjust makamera nini, simuona hata niki, maana nisipofanya hivyo kuna watu watashangaa na mimi kwenye hii mitandao. Haya mapambano yanaendelea, na mapambano yanamhusu Mungu wetu ni nani. Mapambano haya pia yanamhusu Yesu na kweli alizotupatia. Kwa hivyo wale ambao wanajitosa katika viwanja kusimamia kweli lazima wawe tayari. Yesu alisema, tuanze na Mathayo, ndio niombe. Mathayo 16:24, 21. Mathayo 16:21, alafu nitangaze mada. Nataka kuwakaribisheni kwa njia ya kipekee niweze kuleta salamu ambazo nilipewa na mke wangu asubuhi, na pia vijana wangu waliniambia ukifika salamia kanisa la Kongowea, na tuko na imani ya kwamba Mungu atawajalia na wao siku moja watafika. Umezipokea? Na pia bila kusahau kanisa la mitandao, maana wako wengi. Kuna wale wanatufuatilia kwenye mitandao, wako nchi mbalimbali.
Kuna wale wako Tanzania, kuna wale wako Marekani, kuna wale wako nchi za Uarabuni. Pia nichukue nafasi kuweza kuwakaribisha wale ambao wanatufuatilia kwenye YouTube. Jisikieni nyumbani, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, tunawapenda kwa jina la Yesu. Soma Mathayo 16:21.
Mathayo 16:21 inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza
24. Alafu hii mic, hii speaker umeilenga, sasa mtabadilishana pengine ndio isilete hiyo feedback. Mathayo 16:24. Sitakuwa mwenye haraka kuzungumza, lakini nitakuwa ni mwenye kuzungumza kwa ufasaha tena polepole, sijatangaza mada yangu. Soma usikie.
Mathayo 16:24 nasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake.
Yesu alisema, Punguza tu, usijali, hatupigi kelele. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia kitu gani?
Mtu yeyote akitaka kunifuata.
Mtu yeyote akitaka kunifuata. Kumbuka Yesu amewaambia watu tayari, ameshatangaza Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Si hawa ni wana matengenezo?
Ndio.
Si ndio wanamfuata Yesu?
Ndio.
Si wameamua kuachana na madhehebu iliyoasi? Wameamua kumfuata Yesu. Yesu anasema mtu yeyote ambaye atakubali kuwa mwana matengenezo na akubali kunifuata mimi, afanyeje?
Na ajikane mwenyewe.
Jambo la kwanza, ajikane mwenyewe, self denial. Alafu
ajitwike msalaba wake, anifuate.
kisha Tunaomba. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi uliyotupatia tena tuendeleze mada tukihimizana katika neno lako. Wanaofuatilia kwa mitandao pia wabarikiwe pamoja nasi, pamoja na wageni uliotubariki nao. Utubariki na uwepo wako, tusamee makosa na dhambi zetu. Tunakutegemea kwa kila jambo. Neema yako itufunike kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Yesu anasema yeyote atakaye kunifuata mimi. Tayari Yesu alitangaza waacheni hao ni viongozi vipofu. Inamaanisha wale wanaomfuata Yesu sasa ni wana matengenezo, sio wale waliosalia na viongozi vipofu, yani ni nyinyi kwa kiujumla. Kwa lugha nyingine ni sisi tunaozungumziwa. Ni sisi ambao tumejitenga, si ndio? Ni sisi ambao tumeamua kumfuata. Petro anaulizwa, anamwambia Yesu, nitaenda wapi na ni wewe uko na maneno ya uzima. Wana matengenezo ni wengi. Kuna wale wanachoka njiani baada ya kutoka. Nilikuwa nimeweka mada yangu kwenye YouTube. Niliona niweke mada ambayo inazungumzia Mungu. Unajua mada hii ya Mungu ni kubwa, lakini nitakuwa nazungumzia mambo mengi pale katikati, si ndio? Ukisoma kitabu cha Mathayo kama ni Yohana. Ni Yohana, si Mathayo. Yohana sura yake ni ya 15:14. Si ndio anasema waacheni hao? Si ndio hilo? Ama ni wapi? Si, ni Mathayo ama ni Yohana? Nimefanya kusudi ndio nione kama tuko pamoja. Mathayo ngapi? 15:14. Yesu ameinua kikundi cha wana matengenezo na ametangaza. Unajua ndio utangaze kitu kama hicho lazima ujiandae, utapigwa na watu. Viongozi wa dini watakuletea matatizo kutangaza hiyo peke yake. Soma usikie. Mathayo ngapi?
15:14.
Sikia Yesu.
Inasema wacheni
Msomaji soma kwa ufasaha.
Waacheni hao. Inasema sorry. Waacheni hao.
Waacheni hao.
Ni viongozi vipofu. Na vipofu na kipofu.
Tupate msomaji mwingine. Asante. Peana huko. Sasa barikiwa sana mtumishi msomaji wa kwanza, barikiwa sana. Tunataka hizo vitu zitoke kwa ufasaha. Hebu soma nisikie na wewe.
Mathayo 15:14 inasema, Waacheni
Pole pole tu. hao.
Hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Ndiyo. Kutoka ile siku Yesu alitangaza hivyo, shida zimeanza, baraza zinaanza kuketi, kwa sababu kuna jamaa anatangaza watu watoke kwenye mifumo waingie katika movement ya wana matengenezo. Hiyo ni shida. Inamaanisha wale watakaokubali kumfuata Yesu katika hiyo movement, na wao wawe ni watu ambao wamejiandaa kwa sababu ya conflict. Haiwapaswi hao watu kuwa watu wanyonge. Ndio unaona Yesu akatangaza tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa na unapatikana kwa fujo, na wenye nguvu wanauteka. Inamaanisha Yesu alikuwa anajaribu kupitisha kwa mawazo ya hawa wana matengenezo wawe ni watu wenye nguvu kuteka mambo ya ufalme wa Mungu, si watu wanyonge. Na nikamata kwa pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja?
Naam.
Movement ya wana matengenezo sio ya watu wanyonge, wanyonge. Na movement ya wana matengenezo imeanzishwa kipindi cha Yesu na Yohana Mbatizaji. Si Yesu alikuja wa kwanza. Yesu amekuja kama mjumbe wa pili, lakini kulikuwa na mjumbe wa kwanza ambaye ni Yohana Mbatizaji, ambaye aliinuka, sauti ya mtu iliaye kutoka wapi? Nyikani. Nataka kuanza sasa. Yohana alipotangulia mbele za Yesu, ujumbe wake ulikuwa specific. Soma Luka 1 anzia 13. Luke chapter 1 verses number 13. Luke chapter 1 verse 13 unasoma mpaka 17. Inasemaje?
Inasema, lakini yule malaika akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Elizabeth, Ndiyo, Kwa hivyo
na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yohana.
Kisha
14 inasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Ndiyo, Watu wengi watafurahia wakati ujumbe huo utaingia rasmi katika Israeli, eh? Ngoja kidogo. Unajua tunaangalia John the Baptist as the first messenger. Huyu ndiye mjumbe wa kwanza. Ati watu wengi watafurahia. Nikuulize, hii movement ya wana matengenezo imejengwa katika misingi ya Millerite movement. William Miller wakati alisoma ujumbe wa malaika wa kwanza mara ya kwanza, si watu walikuja kufurahia? Si ndio? Si watu walifurahia wakaingia movement? Si walikuwa wengi? Unataka kuniambia baada ya disappointment ya 1844 bado walikuwa wengi? Wewe unavaa kuelewa. Movement ya wana matengenezo inakuanga na watu wengi ikianza. Na hiyo si sababu ya wewe kuondoka, maana watu wanaenda wakiwa wachache. Hiyo inaonyesha wewe uko na ujasiri wa kukaa hapo. Si mnanielewa? Miller alipoanza kusoma the first angel's message ya Revelation 14 verse 6, si watu walikuwa wengi? Na ndio naona maandiko yanasema Yohana anapoinuliwa watu wengi watafurahia. Hii haya, hii haya, haya, ndasha amefika Likoni. Hey, wanakuja wengi wewe. Ile mkutano ya kwanza iliwekwa Likoni, si watu walijaa? Wako wapi? Leo wako wapi? Wako wapi? Hata hii yenye tuliweka hapa Kongowe, si watu walikuwa wengi? Mbona ni yule kijana amebaki na wengine wachache? Ni nini aliona? Si kama mnanielewa? Sasa maandiko yanasema watu wengi watafurahia ujumbe, lakini watu wengi ni wale wanakuja kwa sababu ya msisimuko. Endelea.
Kwa sababu Atakuwa mkuu mbele za Bwana.
nini? Ujumbe wa kwanza utakuwa mkuu mbele za Bwana.
Hata kunywa divai wala kileo.
The first angel's message inatuita tusikunywe divai wala Kileo.
kileo.
Si mnaona hii vitu ninamaanisha ndio hii. Huyu mwanamke ni Babylon, Revelation 17, si yako na divai Na ako na kileo.
Naam.
Inamaanisha watu wa Mungu. Kwa sababu vita vya mwisho leo tunapigana, watu wa nomino wanasema sisi tumekataa kanisa. Hatujakataa kanisa. Kanisa la Mungu ambalo linakubaliana na ujumbe wa Yohana Mbatizaji halikunywi divai na Leo na mimi sizungumzii zile vitu zinauzwa huko kwa mtaa. Tunaongea kuhusu doctrine, mafundisho ya uongo. Hatuko hapo. Hatuko kwa kikombe cha huyu mwanamke kahaba. Maana ako na kikombe chake kiko na mafundisho ya uo. Sasa Yohana Mbatizaji anayewakilisha Revelation 14 verse 6 anawakilisha ujumbe wa kwanza, hatajitenga na divai na kileo cha Babylon. Ya pili,
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Mnasikia kina mama? Kina mama mnasikia? Na wale ambao pengine bado hawajaoa, hakikisha mtoto amejazwa Roho tangu kwa tumbo. Kuna wamama wengine nakula mawe lori mzima. Tumbo imejaa mawe. Naona badala ya roho. Oh, unajua mimba inataka hii kidogo kidogo. Na hujazaa mtoto. Unajua lazima tuangalie hizi verses, we can apply them physically, literal sense and in a spiritual sense as well. Zinatufundisha mambo mengi ya kwamba mwanamke hata ukiwa mjamzito, Roho Nabii inatuambia mdomo inafaa tunaichunga sababu ya yule mtoto aliye pale. Samsoni aliambiwa usinywe divai wala kileo, mama yake aliambiwa, maana huyo mtoto anaitwa a Nazarite na atakuwa mkuu na atajazwa Roho na hakula divai wala kileo. Na ni kweli hata mama ya nani, Yohana Mbatizaji, vivyo hivyo aliambiwa huyo mtoto hata kunywa divai wala kileo. Inamaanisha hata wewe ukiwa na mimba yake usikunywe divai na kileo, chana kahawa na hizo vitu zingine mnatumia tumia hapo, mikate sijui na nini. Alafu story inaendelea, malaika anaendelea kusema, endelea usikie.
Na wengi katika Waisraeli.
Sasa hapo ndio kuna point, the first angel's message. Wengi katika mataifa ama wengi katika Israeli
atawarejesha kwa Baba Mungu wao.
Unafaa unisikize. Wengi katika mataifa ama wengi katika Israeli?
Katika Israeli.
Israeli, eh?
Naam.
Kwa hivyo Yohana Mbatizaji anainuliwa ili apeleke ujumbe wa kwanza wapi?
Israeli.
Israeli. Kwa hivyo ujumbe huu wa kwanza ya Revelation 14 verse 6 unaingia wapi kwanza?
Israeli.
Israeli. Inamaanisha Israeli wanadai wako na ujumbe huo lakini hawana. Ndio naona Yohana anasemekana wengi katika Israeli atawafanyeje?
Atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Inamaanisha Israeli wote wakati wa Yohana Mbatizaji walikuwa wamemwacha Bwana Mungu Wao.
wao.
Ndio naona hiyo message tuko nayo mpaka leo. Mumjueni Bwana Mungu wenu. Maana si ndio? Lazima tumjue Mungu wetu. That is a message of the hour. Sasa huyu Mungu wetu ambaye ujumbe wa kwanza inatupasa sisi kuweza kumtangaza kwa mataifa ni yupi? Hii mada iko na mambo mengi. Ujue Yesu ataingia kama mjumbe wa pili huyu. Babylon is fallen, is fallen, si ndio? Lakini Yohana Mbatizaji ndio ujumbe wa kwa fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come, and worship him. Muabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Wewe ukisikia wana utatu vile wanafundisha, wanasema ni nani aliumba? Ni Yesu aliumba. Ngoja nikusaidie. Tujakataa. Nisaidie Matendo ya Mitume 17:24. Najenga mada. Pole pole. Matendo ya Mitume 17:24 inasemaje?
Mungu aliyeufanya ulimwengu,
Mungu aliyeufanya ulimwengu
na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi.
ndiyo, Huyo Mungu aliyefanya vitu vyote vilivyomo katika dunia, yeye kwa kuwa ni Bwana wa
mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Na watu walikuwa wanazusha nini juzi basi president akijenga kanisa huko State House? Kama Mungu hakai huko. Sio ni simiti tu anaweka hapo na nyumba fulani, si ndio? Anasema unajua hii ni nyumba ya Mungu. Mungu gani?
Mungu anakaanga kwa hiyo mahekalu? Huwezi kunukuu Hagai, na hiyo ni agano la kale, unaleta kwa agano jipya. Kwa agano jipya Mungu anakaa katika hekalu ya miili yetu, sio hiyo. Tunaelewana? Hilo andiko sitaki ulisahau, eh? Inasema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote, yeye kwa kuwa ni Bwana wa Huyo ni nani?
mbingu na nchi.
Anaweza kuwa ni Yesu. Wacha tuulize Yesu, huyo ni nani? Huyo ambaye ni Bwana wa mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote. Sasa tunamuuliza Yesu, huyo ni nani? Mathayo 11:25. Mathayo 11:25. Mathayo 11:25. Kitabu cha Mathayo inasemaje?
Wakati ule Yesu akajibu akasema.
Akasemaje?
Nakushukuru Baba.
Nani?
Bwana wa mbingu na nchi.
Subiri. Kwa hivyo Yesu anatuambia Bwana wa mbingu na nchi ni nani?
Baba.
Ni baba yake, si ndio?
Naam.
Na Paulo anasema Mungu ambaye ni baba wa mbingu
na nchi,
aliyeziumba vitu vyote. Wait a minute, ni nani aliumba basi? Ni nani aliumba? Baba wa mbingu na nchi ndiye aliumba kupitia ye. Lakini wale ambao ni wana utatu wanasema ni Yesu aliumba, yeye ndiye Mungu wa pili, yeye ndiye alikuwa anaumba. Alafu makosa ile wanafanya ndio inafanya tuko kwa mapambano mpaka leo. Wameongezea Mungu mwingine watatu na haonekani na anaumba. Mzee, mtu akiingia sasa kubeba EPA system na hatumuoni, bado tutakaa hapa? Ati ndio hiyo PA system inaenda na hatuoni mtu amebeba na ndio hiyo inaenda. We. Sasa hao wanatuambia kuna Mungu roho alikuwa anaumba na haonekani, wamepinga hata roho nabii. Kwanza tuweze kuelewa ya kwamba huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maandiko yanasema Mungu ni
roho.
Ni roho. Tumeingia kwa Mwakemwa sasa. Yohana 4:21. 20 ngapi ile? 24. Kuna vitu mingi nitaongea tu ndani. Sikai kwa mada moja, najaribu tu kujenga hoja nikiwahimiza ya kwamba tuko katika mapambano. Hii mapambano si mchezo. Soma hiyo.
Yohana 4:24.
Yohana 4:24 inasemaje?
Inasema Mungu ni roho.
nini? Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
Kwa hivyo
nao waabudu,
nao usigonge gonge, utatoboa masikio ya watu wa YouTube. Na Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye,
wanaomwabudu huyo Mungu ambaye ni roho,
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na wauliza swali, huyo Mungu ambaye ni roho kulingana na wana utatu, si hata wana utatu, kuna watu wanafundisha doctrine za ajabu ajabu, eh? Wanasema Mungu ni roho, haonekani. Sasa ndio aonekane, ilibidi avae mwili akuje duniani ni Yesu. Ndio naona wanasema huyo huyo Mungu aliyesema tumuumbe mtu kwa mfano wetu ndiye alikuwa msalabani akilia akisema Eloi Eloi lama sabakthani. Kwa maana kwa akili zao huyo Mungu ambaye ni roho aliingia katika mwili wa mwanadamu akatembea duniani. Unauliza Biblia, Mungu huyu Mungu ambaye ni roho maana yake nini? Maana ya hiyo ni nini? Mungu ni roho. What is the meaning of that? Kumbuka Yohana Mbatizaji anasema atawarudisha Israeli wa Adventista wa Sabato kwa Bwana Mungu wao.
Mungu wao.
Ikiwa Mungu ni roho, inamaanisha ibada ya Mungu wetu ni ya kiroho.
Kiroho.
Tuna makanisa yote ya Jumapili imekosea. Yote wako na ibada za kimwili. Ndio. Chezea Yesu, chezea. Chezea, chezea. Wakati Paulo anasema huku mkimwimbia Mungu na kumshangilia mioyoni mwenu. Wanamshangilia kwa mwili. Mungu ni roho. Utamshangilia aje Mungu katika mwili na Mungu ni roho? Kama Mungu ni roho, wanamwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho, maanake nini? Asili yake ni ya roho. Si kwamba hana mwili kama vile Mwakemo anasema ati Mungu hana mwili. Hana mwili aje na Danieli aliona hata nywele zake.
Tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya. Kwa hivyo uko kwa mfano na sura ya Mungu, si ndio? Haya, nywele ulitoa wapi kama Mungu hana? Huyu Mungu ambaye ni roho. Wakorintho wa kwanza 15 anzia 44. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, Mungu ni roho. 15 mstari wake ni anzia 40. 40 ndio nataka.
Inasema Naam.
verse 40, eh? Soma.
Tena kuna miili ya mbinguni.
Kuna miili ya wapi?
Ya mbinguni.
Na za wapi?
Na miili ya duniani.
Miili ni mara ngapi?
Mara mbili.
Nikuulize, si Mungu ni roho?
Naam.
Inamaanisha hana mwili? Inamaanisha hana? Anayo ama hana? Anayo. Lakini mwili wake ni wa mbinguni, mwili wake ni wa roho. Ndio nikawauliza siku nyingine, wakati Yesu alifufuka akaenda akamwambia Maria Magdalene, usinishike sijapaa. Si alienda kwanza akarudi? Hiyo nyumba aliingiaje na walikuwa wamejifungia? Aliingiaje? Akasema ni mimi, nishikeni shikeni. Aliingiaje? Yesu alichukua mwili wake wa kwanza, mwili uliotukuzwa baada ya kufufuka. Hata Yesu ni roho. Ukisoma verse 45 hapo, soma hiyo 1 Corinthians 15 verse 45.
Inasema,
ndio naona hayo maandiko yanasema hivi.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Imeandikwaje?
Mtu wa kwanza Adamu,
Adamu aliyeumbwa wa kwanza,
akawa kiumbe aliye hai,
akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha.
Yesu Ati Yesu ni nini?
Roho yenye kuuisha.
Kwa hivyo Mungu ni roho na Yesu ni na malaika nao Si hata malaika ni roho?
roho, roho. Naam.
Inamaanisha mwili wao ni wa kiroho. Ndio naona malaika walitembea na Ibrahimu, lakini malaika ni roho, si kwamba hawaonekani, lakini wako na mwili wa roho. Wako na mwili wa roho. Sasa swali linakuja, Yesu anasema hivi, anasema katika 1 John chapter 4 verse 12. Kwa nini makanisa yote imekataa ujumbe wa malaika wa kwanza? Kwa nini? Kwa nini sisi tunainuliwa mfano wa Eliya, mfano wa Yohana Mbatizaji? By the way, wale watarudisha watu kwa Bwana Mungu wao lazima wakuwe watakatifu kama nani? Kama Yohana Mbatizaji. Yesu sawa, Yohana Mbatizaji alikuwa mtakatifu. Si unaona hata Herode alimuogopa? Maandiko yanasema kwa sababu Herode alijua yeye ni mtakatifu. Alimuogopa, alijua is a holy man. A no nonsense man. Usihubiri ujumbe huu na wewe uko na dhambi. Ama kazi yako ni kufanya vitu vyako na tena unahubiri, watu watakudharau na Mungu hawezi kubali. We must be holy as the message is holy. Ambia mwenzako hivyo. Lazima tuwe watakatifu kama vile ujumbe ulivyo mtakatifu. Tusisimame kutangaza ujumbe na sisi hatuonyeshi utakatifu wa ujumbe huo. Hiyo ni kazi bure. Na inaanzia hata vyakula ambavyo tunatumia kama Yohana Mbatizaji. Huwezi kuwa mtakatifu unabonda kila kitu. Zile samaki, ule samaki yako na miguu 8 anaitwaje huko kwa feri? Pweza. Kuna wengine wanakamata hata supu ya pweza. Wana matengenezo hao. Piga supu ya pweza na mandazi kama 3. Wametumbukiza. Pia akiona mzee wa kanisa anakunywa anaweza jificha hata chini ya meza huko kwa hoteli. Mzee wa kanisa. Acha mzee wa kanisa apite kwanza. Unajua ndio supu ya pweza imewekwa tu. Ni moto ndio imewekwa tu hapo. Sijui kama huko Mombasa mnachafua mandazi kwa supu, kama huko Nairobi. Naingia hoteli anasema nichafulie mandazi kama 4 kwa supu ya pweza. Maana watu wa dunia walisema hiyo supu inaongoza nguvu ya kiume na iko na dawa. Unajua watu wa dunia wako na mambo mengi, wanaweza sema chochote. Si hata kina mama waliambiwa wakishajifungua wakunywe Guinness chupa kama moja isafishe tumbo. Si ni watu wa dunia? Unakuta wamama wengine ni watu wa kanisa, amepiga chupa kama 2 anatembea hivi. Alijifungua.
Nini mbaya mama, na wewe ni mama wa kanisa? Hii inasafisha tu tumbo, nitarudi baadaye. Hao ni watu wa dunia, wako na mambo mengi. Utasikia supu ya pweza sijui nini. Utasikia sijui hii yule samaki mwingine anaitwa nani yule? Eh? Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema hakukula chochote ndiye awe mtakatifu. Ndio ujumbe ule kwanza awezeshwe kuishi ujumbe huo wa malaika wa kwanza. Mimi sitaki kukutoa hapa from the first angel's message. Ndio tuishi ujumbe huo, tuwe watakatifu na tuweze hata kupractice that message. We must be temperate in our eating and drinking. Lazima tuwe temperate katika kula. Waacha watu wa dunia wakule vile wanataka. Sisi ni watu ambao tunajua ujumbe. Dada White anasema our manner of eating and drinking shows whether we are on the Lord's side or not. Ama wewe ndio unajua mahali supu za pweza zinapimwa vizuri, wewe ndio unapeleka wengine lunch time. Kuna mama najua na hapa nyuma watu wamekufuata. Mwana matengenezo. Kukuru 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 kukuru. Ile lunch break ya kazini kidogo. We, twendeni niwaonyeshe mahali supu mzuri iko. Umejisahau. Tuko na ujumbe. Okay? Yohana Mbatizaji, he was holy as the message was holy. Ulikuwa wapi kabla sijaingia kwa supu ya pweza?
Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza Sikia hiyo.
4:12. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Yesu anatangaza, na huyo ni Yohana amerudia mara ya pili. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati Subiri.
wowote.
Ati hakuna mtu
aliyemuona Mungu wakati wowote.
Si watu husema Yesu ndiye Mungu ametembea duniani? Si watu walimuona?
Naam.
Hilo andiko tutaliweka wapi? Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati
wowote.
Tuko na uhakika? Kuna uhakika? Enda Kutoka 33:20. Anzia 11. Kutoka 33:11.
Inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
na iseme, Hebu soma ile ya kwanza, Yohana wa kwanza. Na usifunike hiyo.
Inasema 4:12.
Yohana wa kwanza 4:12. Soma tena.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Aya, rudi Exodus 33:11.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
Aya, utaamini andiko gani kati ya hizo mbili?
Huyu Bwana ni Yesu.
Utaamini zote? Zote? Mbona kuna kimya fulani hapa? We, mama, utaamini gani kati ya hizo andiko mbili ni tumetoa? Unajua wana utatu wanasema Mungu alitembea duniani. Ati Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ndio huyu. Tena wanaenda Yohana 14, aliyeniona mimi amemuona Baba. Ati wewe nimekuwa pamoja na wewe hizi siku zote na haunijui wewe, mimi ndiyo Baba, haunijui? Hujui mimi ndiyo Baba? 1 2. Ati wanasema Yesu alijitangaza yeye ndiyo Mungu Baba. Hamjawasikia? Hamjawasikia? Wakisema Yesu alijitangaza yeye ndiyo Mungu Baba anatembea duniani. Yesu anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote. Na ule mwenye alionekana na Musa naye alikuwa ni nani? Rudia tena Exodus 33 verse 11.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Sijanyamaza maana sina kitu cha kusema. Nimenyamaza kidogo ndio ingie kwa mawazo. Hayo maandiko mawili. Yesu anaposema katika Yohana 1:18, hakuna mtu, na usome kama mwana matengenezo Kisoma wewe. Sijui kama umenielewa wewe. Usome hilo andiko kama mwana matengenezo mwenye anajua Biblia.
Ukisoma vibaya niko wapi kiboko? Soma nisikie vile utasoma.
Yohana 1:18.
Ngoja, usikuwe na haraka, usome kama mwana matengenezo, eh?
Naam.
Haya, soma nisikie.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ndio.
Mwana wa Mungu pekee.
Abarikiwa. Mwana wa Mungu pekee
aliye katika kifua cha Baba.
Kwa hivyo ni endelea.
Huyo ndiye aliyemfunua.
Subiri. Kwa hivyo nani amemfunua Mungu kwetu? Nani amemfunua Mungu kwetu?
Mwana wa Mungu.
Mimi narudi kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, eh? Nani amemfunua Mungu kwetu?
Mwanawe.
Ni Yesu. Kwa hivyo Yesu anapomwambia Filipo, nimekuwa pamoja na wewe siku zote unijui, alikuwa anamaanisha nini? Yeye ndiye Mungu Baba?
Hapana.
Alikuwa anamaanisha amekuja kumfunua. Haufai kumuuliza tena. Unajua wana wa Israeli kuna siku waliambia Musa, wewe twende tuone huyo Mungu, hata sisi tuko tayari. Si walisema wanajiandaa siku tatu, si ndio? Si walienda kujiandaa? Walienda siku ngapi? Kujiandaa. Kukatangazwa kwa kambi, mtu asikaribie. Eh? Nyinyi mnajifanya. Wacha na mambo ya mlima wewe. Ndio nilikuwa nataka watoe hawa. Watulieni watumishi. Musa alitangaza Israeli wajiandae siku ngapi? Wafue nguo zao, si ndio? Nini ingine wafanye? Wajisafishe. Kuna kitu alitangaza pia akiwaambia. Aliwaambia nini? Mtu yeyote asimkaribie. Mbona haitoki? Shida yenu ni gani? Mtu yeyote asimkaribie mwanamke. Siku ngapi hizo? Wanaume mko hapa, mnajua hiyo science? Siku ngapi? Unajua hiyo ni science. Na Mungu ndiyo mwenye sayansi wa kwanza. Hiyo ni science ya Biblia. Siku ngapi? Hiyo ni science. Umewahi soma katika Roho Nabii inasema wale ambao wanaingia katika tendo la ndoa kila siku, wana drain zinc kwa akili zao. Alafu wana suffer from a disease inaitwa paralysis of the nerves. Mishipa zao ziko na paralysis. Hawezi kukaa kwa muda mrefu, anashikwa na magonjwa miaka inapoenda. Kwa sababu gani? Yeye akai baada ya siku tatu arudi, siku tatu tatu, yeye anaruka kila siku. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa mwanaume anatoa zinc. Unajua hatari sana. In one ejaculation unatoa zinc nyingi sana, eh? Inamaanisha lazima ujipee siku ngapi? Ndio hiyo zinc irudi, eh? Hapo na wewe unaenda kukula chips. Chips inarudisha zinc. Si ukule hizo vitu tulikula asubuhi. Mtumishi. Zinaitwaje zile vitu? Zile vitu tumekula katikati ya wiki. Huyu jamaa anajua maneno. Zile manduma, si ndio? Na zile na wewe sasa unajifanya hujui vitu tumekula. Shida yako ni gani? Na ni wewe ulikuwa unatengeneza tena hujui. Hizo zinapeana zinc. Zinc. Sasa hilo andiko la Exodus liko sawa. Watu wakae siku tatu. Usikaribie mwanamke siku tatu. Hiyo ni kama unataka kuishi miaka nyingi mwanaume, unakaa siku tatu. Kama unataka usikuwe na magonjwa ya paralysis of nerves, unakaa siku tatu. Ndio ile zinc inarudi tena inajitengeneza, eh? Wengine wanalima mashamba kila jioni. Wewe, mimi unajua mimi naongeanga tu, si ndio? Lakini bora niko kwa context ya Biblia. Bora sijatoka nje ya maandiko, si niko sawa? Wengine wanajishika midomo. Mtumishi, mtumishi, mtumishi. Mtumishi wacha niende nje kwa choo kidogo. Amalize hiyo point. Haya, tutakutana kwenye semina huko mbele. Zile semina za family life. Sasa hizi zimeiva. Na tutawafundisha wana matengenezo kuwa wana matengenezo. Usitengeneze tu afya na pande hiyo ingine unaharibu. Hata malaika wakiangalia, unajua kuna wana matengenezo wengine malaika wakichungulia kwa nyumba zao. Kwanza wanafunga macho. Wanafanya hivi. Unaona wanaenda kwanza kupiga, kujiuliza kama huyo ni mwana. Nimetoka hapo. Sasa ninarudi kwa mada. Nirudi kwa mada ama nikae kwa hiyo ingine? Nirudi kwa mada ama nikae kwa hiyo ingine? Sasa shauri yenu.
Sasa wanaambiwa wajiandae, wanaenda kukutana na nani? Si walifika hapo kwa mlima? Si walisikia mangurumo? Si ndio? Walisema nini? Hii kitu ni kama si ya kawaida. Fanya hivi Musa, wewe enda uonane na yeye, utarudi utuambie vile anasema. Unajua ni kwa nini? Yesu anaposema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote ni kweli. Kwa sababu gani? Nisaidie hiyo 33:20. Si ulisoma 11, soma verse 20.
Inasema 20. Kisha akasema,
kisha Bwana akasema,
huwezi kuniona uso wangu.
Hebu soma verse 20.
Niko hapo.
Soma 20. Soma 11.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso,
kama
vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Verse 20.
Kisha akasema Huwezi kuniona uso wangu.
nini? Nini inaendelea kwa hii Biblia? Tuko kwa ujumbe wa malaika wa kwanza hii. Ujumbe wa malaika wa kwanza unatuambia tumwabudu Mungu aliye, tunamwangalia huyo Mungu katika hii Biblia. Na tutakuja kumalizia kusema ni kwa nini nomino na hii makanisa ingine yote haijui Mungu wa Biblia. Sasa swali kwenu, huyo mwenye anasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu akiniona uso wangu atafanyeje?
Inasema na mwanadamu hata niona akaishi.
Hata niona Na Musa aliona nani basi?
akaishi.
Hati inamaanisha Musa? Musa kuna yule anaongea na Musa. Unajua tangu dhambi iingie kuna yule anaongea na wanadamu ambaye ni Yesu. Ndio nataka nionyeshe. Huyo mwenye anaonekana na Musa uso kwa uso kama rafiki ni Yesu. Sio yule Mungu Baba. Mungu Baba hajawahi kuonekana na wanadamu tangia dhambi. Na wacha nikuthibitishie hiyo kwanza, Huyu mwenye anaonekana na Musa uso kwa uso ni nani? Ni Yesu. Ndio nataka niwaonyeshe. Huyu mwenye alimwambia Filipo, nimekuwa pamoja na nyinyi siku zote, unijui? Aliyeniona mimi amemuona Baba, maana mimi ndiye nimemdhihirisha Baba. Mimi ndiye sura yake Baba, nimekuja kumdhihirisha. Maana huwezi kumuona ukaishi, anakaa katika utukufu. Hauwezi kumkaribia. Mwanadamu akimkaribia atakuwa amekufa. Kama vile Israeli walijaribu, wakaambiwa, wakasema hapana, hiyo mwangaza ni nyingi zaidi. Sasa huyu Yesu anatokea wapi katika Exodus 33 verse 11 na verse 20? Verse 11 nasema aliongea na Musa uso kwa uso.
So.
Enda Judges, tuiweke vizuri. Enda tu Judges, Waamuzi. Waamuzi 2:1. Na tuna compare Judges chapter 2 na Exodus chapter 20. Nataka tu compare, Judges chapter 2 verse 1. Soma.
Inasema, Kisha malaika wa Bwana alikwea kutoka Gilgali Kwenda Bokimu.
niseme. hadi wapi? Ndio.
Akasema, Mimi nimewaleta nyinyi mkwee kutoka nchi ya Misri.
akasemaje? Ni nani huyo? Nani anaongea hapo? Wewe munijibu, nani anaongea? Wewe kaa kwa andiko. Malaika akasema, mimi niliwatoa mkwee kutoka katika nchi ya
wa Bwana Gilgali kwenda Bokimu.
Ndio.
Akasema,
huyo malaika wa Bwana ndiye anaongea, anasema,
mimi nimewaleta ninyi mkwee kutoka nchi ya Misri.
Hiyo mavazi zinawekwa kwa njia ya ajabu. Wewe weka tu vile tulikuwa tunaweka. Barikiwa. Nimewatoa mkwee kutoka katika nchi ya Misri,
nami nimewaleta hadi nchi iliyowaapia baba zenu.
Mimi Yesu niliwaapia baba zenu. Unaona? Huyu ni nani anaongea na Gideon? Nani anaongea na Gideon? Si useme tu ni malaika wa Bwana. Kwanza tukae hapo. Si ndio anaongea na yeye? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio anaongea na Gideon?
Ndio.
Sasa ruka uende verse 19. Enda huko. Ndio nirudi Revelation 14. Hujafika?
Inasema 19. Waamuzi 2:19.
Lakini ikawa Wakati alipokufa mwamuzi huyo.
nini? Wacha tusome verse. Uko Genesis, sorry. Enda chapter 4 mbele, Waamuzi 6. Waamuzi 6. Verse 19. Anzia. Anzia verse 12.
6:12 Waamuzi. Malaika wa Bwana akamtokea. Akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe.
nini? Nani huyo?
Shujaa.
Hati ameitwa
shujaa.
Kwa Mungu akikuangalia anaweza kukuita shujaa. Unajua wakati mwingine tukisoma haya maandiko tunafaa kuapply to ourselves, eh? Bwana yuko pamoja na wewe, Shujaa, ehe.
shujaa.
Ni wewe nasubiri.
Gideoni akamwambia,
wewe umeniitaje shujaa? Unaniita shujaa na hii mashida yote tunapitia kama wana matengenezo. Tuko na ai. Si tuko na mashida. Gideoni akamwambia malaika wa Bwana, umeniita shujaa? Soma usikie.
Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Bwana wangu, ikiwa umesema kweli Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
Ndiyo wana matengenezo leo wanauliza wengi.
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Yako wapi matendo hayo ya Mungu huyo ya ajabu ya zamani
waliotuhadithia baba zetu?
Kanyanga breki. Ziko wapi? Wewe unadhania movement ya wana matengenezo inaelekea wapi na matatizo? Na ndio nyingi. Nakwambia ukweli, utajaribiwa wewe. Ndio unaona tunaenda tukipungua. Wengine wanajaribiwa wanatoka. Hawapigani vita. Wakati umeingia katika movement ya wana matengenezo, ndio mara ya kwanza utaambiwa na boss, tajiri wako kazini, kuja Sabato. Hajawahi kukuambia? Hajawahi. Ambie wewe saa hii kazi imeongezeka. Chagua kanisa ama uchague kazi. Na ukuje uniambie Mande vile umeamua. Hajawahi kukuambia. Lakini kwa mara ya kwanza jaribu limekuja, shujaa. Mtu anaenda kutetemeka. Si uombe usiku mzima, asubuhi Mungu atakuwa amejibu. Hapo ndio wengine wanaanza kulia, wengine wanaanza kutetemeka, hawalali, hajui ya kwamba ni majaribu Mungu ameleta, na Mungu anakuangalia. Paulo anasema tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi namna hii. Hayo yanaitwa majaribu. Wakati tu umeingia katika movement ya wana matengenezo, kazi nyingi zote zinamwagika Kongowea Market Sabato, na wewe hauyuko. Mizigo zinamwagwa, ndio makastoma wamejaa kila mahali. Ukienda Sunday hakuna, kila mtu alifunga ameenda kanisani. Ukianza Monday maandamano, Tuesday maandamano, kazi zimefungwa. Sabato kazi zinafanywa kwa wingi, pesa ni nyingi. Alafu unakaa mwezi wa kwanza hujalipa nyumba. Tena mke wako si mtu wa imani, anaanza kushangaa, na wewe sasa huoni tunaenda hasara na iko kikanisa kiako, kwani Mungu hajui tunataka pesa? Unaanza kupiga hesabu kwa haraka. Enyewe mimi naona hii sabato moja tuweke mizigo tuone tuuze. Mungu anajua. Hujasikia wana matengenezo wanasema si hata Mungu anajua nilikuwa na shida. Hujasikia? Hujakutana na wao? Mungu anajua niko na mimi najua wana matengenezo saa hii ako kazini na wajua. Tulianza na wao kwa fujo. Wakaja kwa fujo, tukakaa tukakaa tukakaa. Mungu akasema hawa watu ni wengi. Na wengi hawanipendi, hebu leta jaribu la kwanza. Poa. Nyumba inafungwa, watoto wanalala njaa. Jamaa ameenda kazi ameripoti. Wacha tu nikujange. Hivyo ndiye alienda. Sasa hivi vile tunaongea ni mke wake anakuja kanisani, watoto na mke. Yeye ameenda kazi. Ni wengi na wajua. Unaona? Gideon anauliza, kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona tuko na matatizo? Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Hiyo kitu ilimaanisha nini? Ikiwa Yesu akibatizwa sauti ilitoka wapi? Hiyo sauti ilikuwa ni ya nani? Ikisema huyu ni nani? Mwanangu mpendwa.
Sasa kama ameingia kwenye jangwa la majaribu, kwani Mungu hajui ako huko? Si Mungu anajua? Unataka kuniambia hiyo siku zote Yesu akifunga Mungu hana habari? Si anajua? Anajua. Ndio sababu shetani alikuja kumjaribu akisema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana matengenezo katika hiyo imani na unaamini ya kwamba huo ndio ujumbe wenu wa kweli, ai, unateseka wewe. Si Mungu anajua uko kazi. Fanya hivi kuliko wewe ukufe njaa na watoto. Si ni mawe iko hapa kwa soko, badilisha hiyo mkate, endeni mfanye biashara zenu, Mungu atakava hiyo. Yaani tumia mbinu zako kujitoa kwa shida. Mungu anajua. Tumia mbinu zako ambazo Mungu hajakubaliana nazo, tumia hizo. Watoto watafukuzwa shule, mzee, utakosa fee. Hiyo ndio kipindi ambacho mke wako ataanza kuleta kichwa kwa nyumba. Na wewe ni mwanaume aina gani? Unajua ni wasande, na wewe ni mwana matengenezo. Wewe ni mwanaume aina gani? Na huko kanisani wanaume ni wengi, wako na pesa. Wewe pesa unapelekanga wapi ati unaenda sabato kanisa? Huoni hata hiyo sabato ni ya shetani, watu wanaendanga Sunday. Unajua mwanamke akiongea kwa nyumba mara safari ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanaume mwenye hayuko imara ataenda. Tulibatiza mchungaji wa Sunday kule Kitengela, nakwambia ukweli. Tumekaa na yeye miezi 6 kwa kanisa mpaka ametoa ushuhuda. Si unaona huyu anacheka, anajua. Alikuja na fujo mchungaji wa Sunday, si alikuja? Ujumbe wenu ni wa kweli, mimi nilikuwa pastor bla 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 bla, oh sijui nini, ikaenda ikakuwa, akakaa kanisani. We, mke wake hajakuja kwa imani, mke anaenda Sunday, yeye anaenda Sabato, amefunga kanisa. We. Alianza pole pole tu, ilifika katikati mwanaume akachanganyikiwa. Sema yenyewe, silikuwa na pesa mingi nikiwa Sunday. Ni nini nafanya hapa? Aliendaga kama ameenda na akaenda na tulimubatiza. Mimi naongea kuhusu watu ambao tulibatiza. Na nipata? Gideon anauliza, kama sisi ni wana matengenezo wa kweli, yako wapi matendo ya huyo Mungu? Mbona hatuoni? Unaomba mpaka koo inakauka, mwana matengenezo huoni? Alafu unasikia kasauti kanakuja kanakwambia, ama ni hiyo kanisa nilienda. Ushaisikia kitu kama hiyo? Ama ni hiyo kanisa yenu Mungu hataki. Za hiyo mashida zimekuja. Shida zimekuja, hii inaisha, ingine inaanza. Hii inaisha, ingine inaanza. Mpaka watu wanakaa wanajiita mkutano. Ama ni hii kanisa. Na sasa hiyo unaanza kufikiria kama ni kanisa hawana matengenezo, naye shetani anakuja na malaika zake. Unasikia kasauti, si ndio? Wewe unaona ni nini? Si ndio? Wani vile mlikuwa nami na mlikuwa vizuri. Rudini kanisani. Hii si ya watu wanyonge jameni. Hii ni mapambano. Hii si ya watu wanyonge mzee. Hapa ni kupambana. Ili mkae kwa magoti muombe mpaka asubuhi na msilale, wewe na mke wako. Ombeni Mungu ajibu, awapatie majibu nyinyi. Unanielewa? Unanielewa? Wengine hawaniongeleshi. Mnanielewa? Rudi kwa Gideon basi. Rudi kwa Gideon. Si ameuliza huyo Mungu wetu ako wapi basi? Mbona tuko na mashida hivi? Jana Boni alikuwa ananipigia huko Meru. Tukiwa na mtumishi. Ati pesa zote zimeisha kila kitu. Na unajua wana matengenezo tuko wengi sana. Tuko wengi mzee. Pesa ziko wapi basi? Mbona wana matengenezo wako na shida mingi hivyo? Kwa nini? Kwa sababu shetani hatuachi tulali. Na hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu hayupo pamoja nasi. Haimaanishi hivyo. Ndio naona haya maandiko yameandikwa ili yatupatie joto. Sasa alipouliza Gideon, sikiliza, na anaongelesha malaika wa Bwana. Endelea usikie.
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Ndio.
Waliotuhadithia baba zetu? Wakisema Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
nini? Ndio.
Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. 14. Bwana akamtazama akasema.
Oh, unaona huyo ni nani anamtazama? Ngoja kidogo. Huyo Bwana mwenye anamtazama Gideon ni nani?
Yesu.
Kuna malaika wa Bwana ambaye hata yeye anaitwa Bwana.
Ndio sababu nimeleta hiyo story ndio uone. Huyu Bwana akamtazama akasema, ni wewe.
Nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Waisraeli na mikono wa Midiani.
Wewe unaona huyo nani anaongelesha Gideon? Huyu ni malaika wa Bwana. Na huyu malaika wa Bwana pia anaitwa Bwana. Wacha nikuthibitishie. Mnakumbuka Exodus 33 verse 20? Inasema nini? Huwezi kuniona uso wangu ukaishi, si ndio? Hakuna mtu ataniona uso wangu akai. Lakini verse 11 inasema Bwana akazungumza na Musa. Mmoja ni Yesu, mwingine ni Mungu Baba. Katika hiyo verse. Na nataka nidhibitishe hapo katika Judges. Soma verse 19 sasa. 19.
Gideoni akaingia ndani.
Nafikiri ni hiyo inaitwa nini hii? Inafaa kuishika hivi. Basi Gideoni
akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi wa chachu.
akaingia ndani, Gideoni akaingia ndani akaandaa mbuzi na mikate isiyotiwa chachu. Mpatie, shikilie mic zote mbili basi. Hiyo ni ya hapa ama ni ya hii? Ah, sawa, endelea.
Inasema
iko sawa sasa.
Na mikate isiyotia chachu ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu.
Sikilizeni.
Akautia mchuzi katika nyungu.
Huyo ni Gideon.
Akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa.
Subiri, akamletea nani? Wewe mniongeleshe, akamletea nani?
Malaika.
Malaika wa Bwana. Si ndio alimletea ale?
Naam.
Endelea.
Naye malaika wa Mungu akamwambia Itwae nyama na mikate iliyotiwa chachu.
nini? Huyo malaika wa Bwana akamwambia, chukua hiyo mikate isiyotiwa chachu na nyama,
uweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi.
weka juu ya mwamba huu, Kisha Akafanya hivyo.
akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo.
Sasa sikiliza, anza kuwa makini. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo
ile iliyokuwa mikononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani,
kisha alafu alafu
ukaiteketeza ile nyama na mikate.
Huyo ni malaika wa Bwana amefanya hivyo. Kisha
malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Kisha
22 Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Haya, sikiza sasa. Gideon alipoona ya kwamba ni malaika wa Bwana,
Gideoni akasema, ole wangu Bwana Mungu.
Kwa nini?
Kwa kuwa umemuona Bwana uso, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Subiri. Ni nini Gideoni alihofia? Alihofia nini? Kifo. Ole wangu, nimemuona Bwana Mungu uso Haya, sikiliza vile huyo malaika anasema sasa, twende.
kwa uso. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
amani iwe pamoja nawe, usiogope. Hutakufa.
Ngoja, huyo ni nani mwenye alikuwa anamuona uso kwa uso basi? Huyo ni Yesu, maana hatakufa, amemuona uso kwa uso, hutakufa. Kitu ambacho huyo malaika wa Bwana anasema, mimi siye Mungu Baba. Ule ndio ukimuona utakufa, mimi unaweza kuniona uso kwa uso kama vile ambavyo Musa aliniona uso kwa uso tukazungumza na yeye. Kwa hiyo huyu malaika wa uso wa Bwana anazungumza na Gideon uso kwa uso, kama vile ambavyo Musa alizungumza na huyo Bwana uso kwa uso. Lakini kuna yule ambaye huwezi kumuona, utafanyeje?
Utakufa.
Utakufa, lakini tutamuona baadaye. Mathayo 5:8. Niko karibu tu, niko karibu. Na hizi mabreki ni nyingi aje. Wanacheza kidogo, wanaenda kusoma kidogo. Haya, soma.
Mathayo 5:8.
Bwana, sielewi hizi shule. Si sahi walikuwa wanacheza. Wanaenda, si waende. Ndio wanatukosesha starehe bwana, na hata watu wa YouTube mtatuia radhi. Hii ni shule. Kuna watoto wanacheza cheza. Nafikiri sauti iko sawa. Hebu tuone, mnaweza kutuandikia pale kwenye comments. Niona mtu asubuhi anasema watoto ni wengi, muwanyamazishe. Ni shule. Kwa hivyo hao si wetu. Wale wa kanisa wamenyamaza. Amina?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua ni mapema, ni 12:05. Unajua mimi sikujangi Mombasa, we tulia. Mimi nataka nirudi to the first and the second angel. Sijamaliza hapa, kuna maneno. Alafu saa 8 tuzungumze mambo mengine tu kidogo kidogo. Alafu vile Mungu atakavyotuelekeza. Nasikia makambi iko Likoni. Mungu atusaidie sana nije Mombasa. Sijakuja kwa muda. Mombasa na wapi?
We, na Lodwar pengine. Hiyo Nairobi tunaweza ihepa, wasi tusikie. Aya. Soma hilo andiko.
5:8 Mathayo.
Mathayo 5:8.
Heri mwenye moyo safi.
Yesu anasema heri wenye moyo safi,
maana hao watamuona Mungu.
Ngoja kwanza. Wana utatu wanaposoma hilo andiko sijui wanalielewa aje. Maana Tomaso alimuona Yesu akasema Bwana wangu Wanasema unajua Yesu ndiye Mungu Baba.
na Mungu wangu. So, na watamuonaje?
Hiyo si kweli.
Watamuona.
Tomaso alitakiwa kujua ya kwamba akimuona Yesu anafaa kuwa amemuona Mungu wake kupitia Yesu. Hey, alitakiwa akumbuke. Usisahau Mathayo 20, hiyo Yohana 20:28. Ni huyu huyu Tomaso wa Yohana 14. Si ni huyo huyo? Si ni huyo huyo Filipo? Si Yesu alikuwa anafundisha Filipo? Baadaye Tomaso akasema tuonyeshe ba. Hebu niendee hapo ndio tu connect John 14 na John 20 verse 28. John 14, Tomaso akasema Bwana tuonyeshe Baba yatutosha. Ni verse gani? Verse 7. Haya, soma. Huo unaangalia.
14:7 Yohana.
Hapa ndiyo shetani huwa. Haya. Yohana 14 aya yake ni ya 7. Biblia inasemaje?
Kama mngalinijua mimi, Mngalimjua na Baba.
mngefanyeje? Kwa nini?
Tangu sasa mnamjua.
Tangu sasa ndio naona Mwakemo akijenga mada anasema kwani wanamjua Baba wapi? Ati tangu sasa mnamjua
tena mmemuona.
Na ile andiko la kwanza linasema hakuna mtu amemuona Mungu Sasa wamemuona wapi?
wakati wowote.
Hilo andiko tunaweza kulielewa tu tukirudi John chapter 1 verse 18. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, mwana wa Mungu pekee aliye katika ubavu wa Baba
ndiye
aliyemdhihirisha. Ukisipoelewa hiyo huwezi kuelewa John 14. Maana Yesu amemdhihirisha. Ndio naona anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Si kwamba mimi ndiye Baba, nimemdhihirisha. I have revealed him. Tuko pamoja?
Naam.
Endelea. Ulifunga? John 14.
Inasema 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Tuonyeshe Baba inatutosha. Sikia Yesu.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Kwani Yesu ndiye Mungu Baba? Yesu amemkuja kumdhihirisha. Yaani kitu ambacho Yesu anasema huwezi kumuona yule Mungu. Kwanza Timotheo inasema anakaa katika utukufu. Inasema hakuna mwanadamu anaweza kumuona wala kumkaribia. Si ni Timotheo wa kwanza ile 6. Kwa maana anakaa katika mwangaza na utukufu, huwezi. Kwa hivyo mimi ndio nimekuja kumfunua kwenu. Sasa tena unaniambiaje nikuonyeshe yule na mimi ni mfano na ni sura yake? Si Yesu ndio mfano na sura ya Mungu?
Naam.
Yesu amekuja kumfunua kwetu. Bado Filipo anasema tuonyeshe Baba. Sasa nitawaonyesha kutoka wapi? Na mimi ndio nimekuja kumfunua kwenu. Ule huwezi kumuona. Heri wenye moyo safi, maana wao watamuona. Tutamuona huko, si sahi. Aya, sasa enda John chapter 20 verse 28. Kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato wametoka katika ujumbe wa malaika wa kwanza? Soma kwanza hiyo.
Tomaso akajibu akamwambia.
Huyo huyo Tomaso mwenye alikuwa huko, Mnakumbuka akiwa na Yesu John 14?
Naam.
Si ni huyo huyo amekuja kwanza, alichelewa. Alikuwa wapi Yesu akiingia? Nauliza swali. Huyo Tomaso wakati Yesu alikuja alikuwepo?
Hapana.
Amekuja akiwa amechelewa?
Naam.
Yesu hakuwa. Wakati Yesu alisema pokeeni roho, Tomaso alikuwa hapo?
Hapana.
Matatizo ya kutokuwepo wakati watu wanafunguliwa akili zao waelewe kweli. Yeye amekuja late.
Akishakuja late anasema, ni nani huyu ameingia hapa? Ati si ni Bwana amefufuka? Tomaso akamwambia, baada ya Yesu kujifunua kwake na kujidhihirisha kwake, Tomaso akashangaa, akakumbuka na yeye akasemaje?
Akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
nini? Tomaso alitakiwa akimwona Yesu anafaa kumwona wa kwanza Bwana wake, na ya pili amuone nani?
Mungu.
Mungu wake. Ngoja wewe, hiyo andiko watu walielewe. Tomaso alitakiwa akiona Yesu aone Bwana wake huyu Yesu na ao na Mungu wangu. Anafaa kumuona Mungu wake kupitia kwa Yesu. Sio kama umeelewa ile andiko. Tomaso alitakiwa kumuona Bwana wake ndio huyu katika John 13, nyinyi mnaniita Bwana na Mwalimu. Alitakiwa kumuona Bwana wake, Bwana wangu na Mungu wangu. Kwani Mungu wa Tomaso ni nani? Si ndio Mungu wa Yesu? Soma verse 17. Vipi wewe? Mimi nasema Yesu ndiye Mungu Baba.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Tomaso na wenzake.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Ndio.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hiyo Tomaso anaposema Mungu wangu, anamaanisha Yesu ama Mungu wake yule aliyemtuma Yesu?
Mungu aliyemtuma Yesu.
Ndio naona wanatheolojia wengi, wacha niwaonyeshe kitu. Ukisikiza vile Mwakemo anazungumza kwenye YouTube, akipasua hizo aya kuzifanyia operation, anatumia wrong exegetical formulas. Anajaribu kuleta zile inaitwa nini? Inaitwa nini rule? Inaitwa nini? Nimesahau na hii rule. Kuna rule moja ambayo wanatheolojia, Sharp rule. Inaitwa nini Sharp rule? Granville Sharp rule, eh? Kuna mwana, wacha niwafundishe kitu. Kuna wanatheolojia wa zamani waliketi chini walipokuwa wanachambua Biblia, Wakakuja na rules of interpretations of the Bible, especially the Greek. Unajua New Testament imeandikwa in Greek. Kulikuwa na mwanatheolojia, a scholar, aliitwa Granville Sharp. Sasa Granville Sharp, kwa sababu alikuwa ni professor wa theology katika Greek language, akabuni rule inaitwa Granville Sharp rule, ya kwamba hilo andiko haliwezi kuwa linarifaa kwa watu wawili kwa sababu liko na neno and, kai, kai, and. Hao ni watu waliketi chini wakabuni. Wanasema Tomaso anaposema Bwana wangu na Mungu wangu, Tomaso hamaanishi watu wawili, anamaanisha mtu mmoja ambaye ni huyu amesimama hapa, ambayo ukichukua hiyo Granville Sharp rule upeleke katika maandiko mengine inajikanganya na inajigonga. Sasa wanatheolojia wameketi chini wakatoa vitabu na wakachapisha rules zao za interpretation. Ndio unaona leo ukimsikiza Mwakemwa anajenga hoja zake katika Sharp's rule ambazo ziko faulty, ukizipitisha katika maandiko mengine ziko na upungufu. Sio kama mnanielewa. Hiyo tu ni in a nutshell, kwa sababu ya wale ambao pengine nataka kuelewa hii kitu vizuri. Kwa hiyo Tomaso anaposema Bwana wangu na Mungu wangu, alitakiwa kujua ya kwamba anapomwona Yesu anamuona Mungu wake akidhihirishwa kupitia mwanawe. That is the point. We go back to the first angel's message. John the Baptist alikuwa arudisha watu kwa Bwana Mungu wa haya. Israeli walikataa, maana Israeli yote asilimia kubwa ni wale ambao walikuwa katika mafundisho mapotovu, walimwacha Bwana Mungu wao. Ndio unaona wale walikubaliana na Yohana, the first angel's message. Ukisoma Luka 7:29, soma usikie. Luka 7:29.
Inasema
Luka 7:29.
Na watu wote na watoza ushuru, waliposikia hayo Waliikiri haki ya Mungu kwa kuwa Wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
hao ni watu wa kawaida, walifanyeje? walifanyeje? Unaona? Kwa hiyo wale wanaokubali ujumbe wa malaika wa kwanza
wanabatizwa.
Wanabatizwa katika ujumbe huo. Muabuduni Mungu wa kweli, ingieni katika ibada ya Mungu wa kweli. Kwa nini sisi ni wana matengenezo? Kwa nini? Natengeneza nini?
Walipobomoka.
Tengeneza imani, si ndio? Si ndio?
Naam.
Msomaji tulia. Hao watu ndio nataka wanijibu. Tunatengeneza nini?
Mahali palipobomoka.
Tunatengeneza nini? Huko nyuma tunatengeneza nini? Nilikuja mahali ambapo nilitakiwa. Ni hapa. We, tunatengeneza nini? Imani, eh? Imani iliyo rebi. Aya, wacha tuingie the second angel's message basi. Ndio nini mahali nasimamia. So unaona malaika wa kwanza amerejesha watu katika imani. Napendaga kupeana mifano na Farao. Farao alipokaribiwa na Musa na Aaron. By the way, Musa na Aaron walipoingia Misri walipeana ishara ngapi? Ngapi? Si Musa aliambiwa, aliuliza Mungu, sasa nikiulizwa ni nani amenituma, nipatie hata ishara, si ndio? Aliambiwa fanya hivi, weka mkono yako wapi? Kwa nguo, fungua, weka huko. Akitoa ukoma. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, enda uchote maji ya bahari umwage, itakuwa damu. Alafu tena uchote baadaye, itakuwa maji nzuri. Ya tatu, fimbo yako angusha, itakuwa nyoka. How many signs? Si alipewa na Mungu? Si wana kutoka Misri? Haya. Sasa wakati Musa na Haruni wamefika mbele za wazee wa Israeli, ni nani wa kwanza walikuwa hawataki kuwa tayari kusikiliza ujumbe huo? Si ilikuwa ni viongozi wale wazee wa wana wa Israeli, si ndio walikuwa wanaleta shida mara ya kwanza? Sema, ai, ai, wewe utatuletea shida vile tunakuona wewe kijana, wewe, wewe. Wewe offshoot. Offshoot. Wachana na sisi hapa Misri. Tumekaa vizuri. Haya, Musa baada ya kuconvince wakakubali ujumbe wao. Kwanza Musa aliwaonyesha wazee wa Israeli ishara ngapi? Wakaamini. Hiyo ni Exodus chapter 3, 4, chapter 4. Ndio usome nyumbani. Baada ya kukubali sasa wakaenda mbele za nani? Farao. Ndio akasema tunataka kwenda jangwani kuabudu Mungu wetu. Farao akaleta option ya kwanza, maana hakutaka watu waingie katika ujumbe wa malaika wa kwanza, hakutaka. Exodus chapter 8 verse 25. Soma hiyo.
Farao akawaita Musa na Haruni, akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
ndio Ati Farao anasema wakaabudu wapi?
Ndani ya nchi ya Misri.
Kwa hivyo leo kuna ibada nyingi zinafanyika katika nchi ya Sisi ni wana matengenezo, tufanye katika nchi ya Misri.
Misri.
Ndio hii makanisa inatuzunguka ya Jumapili. Shangwe, haleluya, cheza, cheza hizo. Na wako tu hiyo Sunday. Wako tu kwa hiyo wako tu hapo kwa hiyo nchi. Ni kuzunguka zunguka hapo, hakuna mtu anatoka. Wako hapo kwa hiyo nchi. Kwa hivyo kuna makanisa mengi yalibaki kwenye territory ya nani? Ya Farao aliyepewa kiti na nani? Na Shetani, mnyama wa Ufunuo 13 huyo aliyepewa kiti na joka. Endelea.
Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo.
Musa akasema, Kwa nini?
Kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya wa Misri. Je, tutaichinja sadaka ya hayo machukizo ya Misri mbele ya macho yao?
Unaona?
Wasitupige kwa mawe.
Kwa hiyo Musa akakataa. Aya, shetani akaenda kwa drawing board, eh? Lakini kuna wale walikaa katika nchi ya Misri wanaabudu Mungu katika Misri hata Ibada nyingi zimejaa huku nje.
leo.
Aya, verse 28 sasa.
Inasema 28.
28.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende.
Shetani akasema, Sasa hawa ni wasabato, eh?
Naam.
Kwa hivyo mtaki Sunday hii yangu, ni sabato mnataka? Sawa. Aya, wacha niwapatie ruhusa muende hiyo sabato yenu. Endeni sabato. Mnataka kuitwa aje? Seventh Day Adventist Church. Oh, na mkuwe na General Conference, sawa. Endeni basi. Ah, hiyo tu. Ah, hiyo endeni. Endelee usikie.
Ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani.
Ni huko mnataka kwenda sabato? Ni Sunday hamtaki? Haya, endeni. Alafu
lakini hamtakwenda mbali sana.
Najua hamtaenda mbali sana.
Haya, niombeeni.
Hata huko sabato mkiwa mnaabudu bado ni Mungu wangu na ni mimi mtakuwa mnaabudu. Na hiyo ndiyo mtego imekamata wa sabato leo. Tofauti ya wasabato leo na watu wa Jumapili ni siku. Hamjaona hata wako na ma DJ? Mwangaliangi mitandao? Mjaona DJ mmoja ana mix vitu? Mjaona? Umeona? DJ wako. Kwa hivyo tofauti yao ni huyo Mungu.
Kwa hivyo kuna wale walibaki Misri wakiendelea kuabudu wakiwa Misri, na kuna wale walitoka. Sasa wale ambao walitoka, Yesu anatuambia katika Biblia tuwaacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na watu wametoka. Sasa ukienda katika Yohana sura yake ni ya 6, ninapokaribia kumaliza sasa. Masai ni nzuri tu. Ili kwamba watu pia watafakari kidogo. Lazima tuwe watu. Nataka kumalizia na hii John chapter 6. John chapter 6. Umefika eh?
Naam.
Verse 63, Yesu akaanza kuwapatia maneno ya uzima wale ambao waliingia katika movement ya Millerites, wale waliingia katika movement ya wana matengenezo kipindi cha mwisho. Yesu anatupatia maneno ya uzima. Soma.
Roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu.
Ndiyo. Kwa hivyo
maneno hayo niliwaambia Ni roho tena ni uzima.
ni nini? Maneno hayo ninayowaambia ni
roho tena ni uzima.
Kwa hivyo tunafaa kufuata madhehebu ama maneno ambayo ni roho na uzima?
Maneno ambayo ni roho.
Unajua kuna watu wengi hawakumwamini Yesu. Soma verse 65. So 64 na 65.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu.
Sikiliza wewe, Yesu haongei na wale wamebaki conference huko na hiyo makanisa ya Sunday. Si anaongea na wale wamemfuata katika movement ya wana matengenezo, si ndio?
Naam.
Anawaambia nini?
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Hata hapa kwenye hii mitandao kuna watu wengi wanasema sisi ni wana matengenezo, lakini kuna wengi hawaamini ujumbe wa wana matengenezo. Kwa nini tuko na vita kali miongoni mwa wana matengenezo hata sasa? Wewe umeingia kwa mitandao umesikia wengine wakigombana na sisi. Unajua mambo ya debate, msihubirie Waislamu. Nini mnatuambia? Hamjawasikia? Umesikia wengine wanasema leo tuko na wana matengenezo wanaodai kuwa na matengenezo hawaamini. Wanachukua nukuu za Dada White out of context, wanachukua nukuu za zamani zile ambazo Dada White aliandika kipindi chake, alafu wanaleta leo ati ukiweka Muislamu pande ile atoe hoja zake, watu wamsikize, na mimi nitoe zangu, tuulizane maswali, Waislamu wabatizwe wengi. Anasema hiyo haifai. Mimi najua Mwalimu Ndasha hafai kukuja Onyango nige. Na unajua sasa hiyo anaongea, unajua wako wapi? Sasa hiyo unajua ni mtu hata spika hawezi kuweka hapa, hata kushawishi inzi hawezi. Hata mtu mmoja hawezi kushawishi. Yeye anangojea wakati makanisa ama watu wamejikusanya ndiye anaingia hapo katika. Alafu anaanza kufundisha, najua hii debate ni mbaya. Si ungeweka spika yako ufundishe huko nje kwanza, ushawishi hata kama ni inzi moja, maana huwezi kushawishi hata mtu, tuone umeshawishi wangapi, si ndio? Mbona watu wanatuchezea akili mzee? Si hiyo ni mchezo? Hiyo ni mchezo. Sisi tutaendelea kufanya debating na nitatoa somo wiki hii kwa nini tufanye, na tutatumia nukuu za Dada White ambazo hawasomi. Tuko na nukuu kama 5. Utasikia wakisoma hizo? Utasikia? Alafu unajua yule mwenye anaongea kuhusu Mwalimu Ndasha, mwenye anamuongea hatari sana. Ni mtu hata spika, hata microphone, kushika microphone ashi. Unashangaa mbona ameingia hapo? Kwa nini yeye asiende kufanya nini? Kufungua mahali kwingine, aweke watu wahubiri. Mbona anakuja kwenye kundi ambalo tayari amelikuta wazee wa kanisa? Sijui kama tunaelewana. Karibu namaliza dakika 3. Sikilizeni. Hii ndio vitu ambavyo tunasema kuna wengi ambao ni miongoni mwa wana matengenezo. Na ninakwambia ukweli, kuna wana matengenezo wengi tumewaacha njiani, na ni wengi. Ni wengi. Kwa sababu ya misimamo walio nayo. Oh, mnahubiri vibaya. Oh, haya, hiyo makanisa inafunguliwa na watu wanabatizwa. Endeni muwafukuze basi. Walihubiriwa vibaya. Soma.
Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini.
nini? Unaona? Hata miongoni mwa wana matengenezo Yesu anajua ni wale ni wangapi wasioamini?
Waamini.
Endelea.
Naye ni nani atakayemsaliti?
Soma.
Akasema kwa sababu hiyo, nimewaambia ya kwamba
hey, usishout sana eh. Ehe.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu.
Hakuna mtu anayeweza kumfuata Yesu katika movement ya wana matengenezo
isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Hapa kukaa si ati ni mchezo. Si kuna wale wamerudi nomino, si kuna wale wamerudi biashara zao za kawaida.
Lazima uvutwe na Baba. Lazima uvutwe. Kuna kitu ambacho kitakufanya ukae usitoke hicho. Si kuna wengine hata walikuwa wahubiri, si tulikuwa na wao hapa kwa hii movement? Si ndio? Si tumekuwa na wahubiri wakubwa. Sasa hii wako wapi? Walirudi nomino, wakabatizwa na wakaomba msamaha. Leo na tumehubiri na wao. Kama hamjui hizo historia, mnajua mahali tulianzia? Tumekuwa na watu wahubiri wametetemesha mic akishika hivi na ni wana, na sisi ndio tumembatiza. Baadaye najua wacha na wacha hivyo. Hata wale walisema wamerudi kanisani wako wapi leo? Hata wale walikuwa wanadai wanahubiria Waislamu wako wapi kwa hizo channel zao za YouTube? Mnawaona wapi nyinyi? Watu si wajinga. People know exactly where the message is. Watu wanajua. Na ukiondoka katika kweli, Mungu anaondoa nuru yake kwako. Utabaki na ujumbe ile ya zamani. Wako hapo. Owuori, Owuori. Yeah. Kwa mkutano, ako tu kwa Owuori na ako kwa Ng'ang'a. Akienda sana, hiyo ni ameenda sana, hawezi pita hapo. Kama unasikia manabii wa uongo, oh, bendera, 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 na haoni bendera yao. Yeye haoni bendera ya kanisa yao, anaona bendera ya kanisa ingine. Hey, bwana, hata kama hiyo miwani sinafaa kuwa na side mirror uone yenu. Wewe unaona bendera ya Salvation Army na uoni ile mmeweka kwenu. Na kwa sababu umepewa pesa unahubiri kwa mkutano ya nomino. Sasa na mimi sijataja mtu kwa hii kamera, sijataja. Mmesikia nikitaja mtu?
Hapana.
Mmesikia nikitaja jina yoyote?
Hapana.
Nisikie mtu amenianza. Sikieni. Maana nimewazoea. Kesho watanianza, oh, natuongea. Mimi siongei mtu. Mimi naongea na sijataja mtu, tafadhali. Hatubishani na watu kwenye mitandao. Hiyo kitu ambayo inafanya wewe unaona bendera ya Salvation Army na uoni yenu ni nini? Dada White akasema, often those who follow in the steps of the reformers are forced to turn away from the churches they love in order to declare the plain teachings of the word of God. Inamaanisha wale ambao watasalia katika mifumo hiyo iliyoasi, hakuna siku watafundisha kweli. Si umepewa pesa na wewe ndio mgeni wa hiyo crusade. Wewe unataka kuniambia wewe ni mgeni wa crusade tena uongee vibaya juu ya kanisa ambayo imekupatia pesa uhubiri? Wewe natumia akili kidogo. Ah, nacheza chini. Cheza chini wewe. Cheza chini. Usiongee vibaya kuhusu nomino hapa, unajua ndio. We, cheza chini. Juzi kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa anatuambia mfumo umeasi kabisa. Tukikaa naye ni wa conference. Mfumo imeasi kabisa kabisa, anatuambia vijana, hiyo ni 2010, 2009. Anatuambia vijana, nyinyi mnahubiri, mnafanya kazi, msikubali kutumika vibaya na hii kanisa. Unajua sasa hii ako wapi? Anauza viatu. Alifutwa. Ai, nakwambia ukweli, mchungaji wa conference alifutwa kazi. Leo hivi anachukua magunia ya viatu anauza. Maana alikuwa ameajiriwa na conference, iliposikia anaongea kinyume chao, aliitwa baraza akafutwa. Na akasema mimi naongea ukweli, akafutwa kazi na amesoma. Namaliza miaka 4 unasomwa, unaajiriwa na watu, wanakukalia, unafutwa. Ndio unaona hakuna mchungaji aliye katika conference anaweza kuongea kweli tena, hakuna. Niletee mmoja. Samahani sana, mimi naongeanga hivyo saa zingine. Sababu niko na uchungu mwingi nikiangalia wahubiri ambao tulianza kuhubiri na wao. Sitaki kuwataja kwa hii kamera, ni wengi, nitakutajia kama 5. Wale mashupavu tuliohubiri na wao, walipoona maisha inakuwa ngumu, wakashawishika, wakaambiwa na conference na wachungaji, endeni msomee theolojia, leteni makaratasi tuajiri. Wakaenda wakarudi. Saa hii kila mtu amepewa ka district, wamekimya kama maji ya mtungi. Wale walikuwa wanafundisha ujumbe wa afya wakawacha. Wale walikuwa wanashambulia system na ujumbe na nini na uasi wakanyamaza. Leo wako wapi? Tumebaki sauti chache. Sauti za wana matengenezo zimekuwa chache, na tunataka watu wengi zaidi waingie katika kazi. Maeneo ya Meru inahubiriwa kila kuchao. Tunataka watu wa Mungu watoe pesa zao, na mtu asikatae kutoa zaka. Mnasikia? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, ile maeneo ya Meru kazi inapanuka huko.
Inataka watendakazi wao wengi maeneo hayo. Na hii Mombasa mmenyamaza sana, eh? Kuhubiriwe watumishi. Watu wajitokeze wahubiri, watu waingie kwa kazi ya Mungu full time. Na inamaanisha wakiingia kwa hiyo kazi wanashughulikiwa mahitaji yao. Si ndio? Haya, niko na dakika moja sasa. Soma hiyo uone wana matengenezo sasa hao.
Kwa ajili ya hayo.
Oh, nadhania kukuwa mwana matengenezo na kuhubiri hivi ni kazi rahisi? Na uko na mke na watoto. Muulizeni Mutisia mahali ametoka. Amewahi kuwaambia? Ama mnaonaga kama mtu amesimama hapo? We. Mwe kuongea na Mutisia vizuri, msikie historia yake kidogo. Wewe. Saa zingine mnakaa na mtu chini, msimuone tu mtu hapo. Watu wanatoka mbali katika historia na kunakuwa na changamoto, lakini mwishowe Mungu anasimamisha mtu. Changamoto zinakuwa. Wewe ni mhubiri. Leo niko na wahubiri wengi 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 wamekatalia nomino na wanasema ukweli hapa hakuna kweli. Na mbona mko hapo? Ni kwa sababu tunaitiwa makrusade. Crusade inapangwa, ninapewa 10,000 10,000. Nakaa tena naitiwa ingine 10,000. Yeye anaona akikuja kwa wana matengenezo atakosa riziki. Wako wengi. Anasema kabisa yeye haoni ukweli, lakini sasa ananiuliza nikiwacha, maana huko ndio ninauzaga madawa, mimi ni medical missionary, mimi ni hubiri, ninaitwa, nitafanyeje? Familia itakula aje? Nitalipa nyumba aje? Si unaona hizo ni changamoto? Wewe unadhani hiyo changamoto mhubiri ataamka mara moja aamue kutoka? Hawezi. Inataka mtu mjasiri na kusema Mungu chukua usukani kutoka hapo. Hivyo. Soma andiko langu nimalize niombe.
Kwa ajili ya hayo,
kwa sababu Yesu alianza kufundisha jumbe za wana matengenezo ambazo zilikuwa na nguvu. Kwa ajili ya hayo,
wengi miongoni mwa wanafunzi wake,
wengi miongoni mwa wana matengenezo
wakarejea nyuma.
Kwani hapa mlikuwa wangapi tukianza hii kanisa? Si mlikuwa wengi?
Naam.
Wewe angalia hata mimi huko Kitengela huyu Otundo anajua. Kwanza wacha nikuambie kitu kwa dakika moja. Tuliweka mkutano ya kwanza kwa stage. Watu walitoka nomino na wazee wa makanisa wakaja, watumishi tuko pamoja na nyinyi, tuko pamoja na nyinyi. Hiyo general conference, tumetoka. Tumieni akili. Si walikuwa zaidi ya 40? Si watu walibatizwa? Si wazee wa makanisa walitoka nomino? Si walikuja? Si tumekana wao mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Si walikaa? Nini ilifanya leo wakarudi nomino? Nini hiyo? Nini? Nini ilifanya leo watu walikuja na fujo, leo wamerudi? What happened? What changed? Walikuja na msisimuko. Hawakujua wanaenda wapi. Ndio naona Yesu anasema ndio hata wale wako kwa mitandao ndio tunawazungumzia zaidi. Usije ukaingia tu kwenye movement ya wana matengenezo. Ati najua Ndasha anahubiri vizuri kwa Waislamu nyenyenye wewe. Jua Kenya unaamini bwana. Mimi nasema mimi nakuja kwa sababu ya Onyango ule mtu mrefu. Wewe umepotea njia. Umepotea njia. Mimi nakuja kwa sababu ya Mutisia, sijui nini. Ati wanatoa mafungu. Wewe unajua hii movement iko na msingi gani? Kwanza kabla ya hiyo maneno. Maliza niombe.
Wasiandamane naye tena.
Waliondoka, wasiandamane na yeye tena. Leo tuko na wazee wa kanisa walirudi nomino. Na ndio sababu lazima tutiane joto sisi kwa sisi. Kanisa la hapa Kongowea na hii Likoni na kwingine. Hakikisha unajua mshiriki mwenzako yuko wapi. Tusikae tu. Watu wanapitia changamoto mbalimbali. Wazee wa kanisa wapo. Kama kuna mtu ako na changamoto tunamsaidia kwa haraka. Watu wengine wako na moyo nyepesi, si ndio? Si ndio? Tunasaidiana. Watu wanatengeneza vikao vya kutembeleana kwa manyumba. Tembeleaneni watumishi. Kama wewe mfano, unajua mahali elder huyu anaishi? Huyu God's friend, unajua mahali anakaa? Unajua anakaa wapi? Unaona? Hiyo ndio vitu tunazungumzia. Hapa Kongowea, washiriki wa hapa, kila mshiriki ajue mshiriki mwenzake anakaa wapi, hivyo. Na ujue mtu anafanya kazi gani. Na kukuwe na muda wa kuombeana. Watu waombe, majaribu ni mengi, nisiwadanganye. Iko hivyo.
Tunatembeleana wazee. Huko Kitengela tulianza hiyo visitation. Sundays tunapanga. Naambia huyu tunakuja kwako wazee wa kanisa. Sisi ni wazee na wewe ni mzee wa kanisa, tunakuja. Hivyo natembea kwake. Watu wanasemezana kidogo, si ati kwa sababu yeye ni mzee wa kanisa anakuanga hapa Bible study akiwafundisha, ati sasa yeye hahitaji Bible study, pelekeni kwake. Na hiyo siku anatulia na yeye anasikiza, anasikiza kidogo, anasikiza, watu wanaomba pamoja, alafu kidogo kidogo kama kuna kitu walitengeneza pochopocho, si lazima eh? Na tia tia ndani. Hiyo ushirika ni nzuri. Hiyo Jumapili ingine tunaenda kwenu kwako. Hiyo ingine tunaenda kwa mama. Mfano, unajua huyu mama anakaa wapi? Mzee wa kanisa, wewe ndio nauliza. Huyu mama unajua anakaa wapi? Si unaona? Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, habari yako mwenye amekamata mtoto? Unajua mahali anakaa? Mnajua? Oh, huyu anakaa ni mke wa mtumishi mwenzenu. Ni mke wa nani? Mzee ako wapi? Eh? Mbona eh? Eh? Ni mke wa huyo nilijua lazima mjue. Maana yule ni mtumishi mwenzenu. Tunaelewana, lakini watu wa Mungu, point na drive home. Mahali tunaelekea ni pagumu eh? Lazima tutembeleane, at least tunafanya visitation. Kuna wale ambao watapoteza tamaa, watu wako na majaribu mbalimbali, shida ni mbalimbali. Kwa hivyo tunatembeleana kule Likoni, kanisa hilo changa, tembeleaneni kwa manyumba, tunakuja kwako leo. Hata kama ni wana hawa, tukae chini tuongee, tusemezane, tuombe pamoja. Hivyo mtu anasikia hey, hata mama yangu ni mtu wa Sunday, lakini watu wa kanisa wakikuja, mama yangu anasikianga mzuri. Ai, watu wa church, ploti mzima inajua watu wa church wamekuja bwana. Ploti ataheshimika hiyo siku. Ameleta watu wa kanisa. Wazee wa kanisa, mapasta. Ai, ai, huyo mama. Hiyo ndio story hiyo siku. Hata mimi kwangu nahitaji watu wanitembelee, wazee wa kanisa kule Kitengela watembee kwangu. Hata mimi niko na changamoto. Hamjui yako na visu nyingi kwa mgongo, ndio zimedungwa zimekaa hivi. Na yeye anaambia wengine, kuweni wajasiri, kuweni wajasiri. Zile visu zimejaa na huku ndio nyingi zaidi. Maliza andiko niombe.
Basi Yesu akawaambia wale 12, Je, ninyi nanyi mnataka kuondoka?
nini? Je, Baada ya wengi kurudi duniani, na nyinyi mnaulizwa, nyinyi mmebaki nyinyi. Hebu uliza mwenzako, muulize. Na wewe unataka kuondoka? Hebu muulize. Amesema aje?
Amecheka.
Si kuna wale walienda. Haya, wewe unaulizwa na Yesu, na wewe unataka kuondoka? Haya, Petro anauliza, anajibu tukiomba.
Basi Simoni Petro akamjibu,
Petro shujaa akajibu Yesu, Bwana, Tutaenda kwa nani?
Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima Kwa hivyo dada, wewe dada, simama.
wa milele.
Simama wewe. Wewe simama. Haya, wewe si ni wa hapa? Hata wewe je hapa. Je. Je haraka. Ingia pale. Nawapatia kazi. Enda hapo. Wapi dada mwingine wa hii kanisa? Hii kanisa. Wapi wa Mishomoroni? Wapi wakina dada wa Mishomoroni? Ni mwingine ni nani? Uko peke yako Mishomoroni? Wapi wa Mishomoroni mwingine? Simama. Unaendanga Mishomoroni eh? Haya, simama. Sasa iko hivi. Huyu mwanadada akipotea, nyinyi ndio nitauliza. Unaona huyu mwanadada? Cynthia. Mnaona vile nawaambia? Kuna sababu nawaambia huyu mwanadada. Huyu mwanadada amekuwa mbali, mengi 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 yanafanyika duniani, lakini yuko na sisi. Asikose kukuja kanisa la Mishomoroni, maana hilo ndilo liko karibu na yeye. Sasa vile utafanya eh? Toka kwa hiyo kiti. Toka, tokea kwa hiyo kiti. Toka kwa hiyo kiti. Enda mahali yuko. Enda mahali yuko. Na wewe, hata wewe. Toka. Naona nakupatia marafiki mapema. Na muhakikishe mmejua mahali anakaa. Muhakikishe. Enda hapo. Simama, Cynthia simama. Mimi nakupatia wageni, simama. Salamia huyo mwanadada, msalamie. Unadhania kukaa nchi za Kiarabuni ni rahisi? Mtu amerudi Kenya. Ndio hiyo. Hata wewe salamia yeye.
Na tukimaliza, mahali atakaa kukula ni nyinyi wawili. Kaa chini. Muhakikishe ya kwamba simu yake mko nayo nyinyi wawili. Muhakikishe mmepanga ukina mama wa kule misho, hata wa hapa. Si Mishomoroni ni hapa. Si mbali. Wamama wote mko hapa, mnanielewa? Hebu wamama, wakina mama simameni. Kwani kazi ya Dorcas ni gani? Simameni wakina mama wa hii kanisa. Kina mama simameni. Hata wewe simama tu. Hata wewe simama tu. Wewe simama. Simameni wakina mama wengine, simameni. Hiyo huduma ya kina mama. Wazee hawataingia kwa hiyo huduma. Nasikia wazee wa kanisa? Nisiwapate huko. Hawa wakina mama ndio wafanye hiyo kazi, awashikamane, mweke kamati, mtengeneze Dorcas Ministry ya kutembelea wamama wengine. Kina mama wako na shida mbalimbali, watembeleeni, mnaomba pamoja, mnahimizana pamoja. Tuko pamoja? Ili kwamba kama kuna na wazee mtengeneze yenu, kina mama wanatengeneza yao na sisi tunatengeneza yetu. Kwa hivyo huyo akipotea ile siku atakosa kuja kanisani Mishomoroni, ndio mtatuambia nani ndio prefect wa hiyo kikundi. Tutakuja saa 8 mtatuambia nani ndio kinara wa hiyo kikundi. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tusimameni na wimbo 68. Napenda wimbo huo sana. Umtetee Mungu duniani. Na mimi ndio nitaimbisha. Na ufuate sauti yangu. Umtetee Mungu, ngoja. Umtetee Mungu duniani. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umtetee, sing. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwambani pekee
pana nguvu,
dhambi ikilemea, tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kibidi kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee itadumu, ijapo kawia itashinda, mwambani pekee
kweli pana raha,
yaishapo tufani. Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa
enzi.
Tunaomba tumalize awamu ya kwanza. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi uliyotupatia kuunganika pamoja na ndugu na dada katika imani kwa ajili ya ibada ya leo. Tunakushukuru kwa kutuita kwa jina lako na kutuunganisha na movement ya wana matengenezo. Umetupatia kazi ya kurejesha imani na misingi iliyobomolewa. Hivyo inatupasa kutiana joto katika safari iliyo na majaribu mengi. Endelea kutusaidia kila mmoja, tusije tukakata tamaa. Ijapokuwa kuna majaribu, ijapokuwa kuna mengi ambayo yataonekana kana kwamba yanatuvuta nyuma, tusaidie tusimame imara.
Wanyonge katika imani waimarishe. Wale ambao wako na mioyo ya kusitasita wasaidie, walio na miguu na mikono iliyolegea wasaidie, watie nguvu, kusiwe na yeyote atakayerudi nyuma. Tusaidie tuendelee kusonga mbele tukishinda na kushinda na kushinda hata tutakapoiona siku ile ambayo Bwana atarejea. Wale ambao wamelemewa na majaribu mbalimbali wasaidie washinde kupitia uweza wako. Wale ambao wamelemewa na dhambi, Bwana uwasamehe. Wale ambao wamelemewa na shida za dunia hii na masumbufu ya maisha haya, wasaidie. Kuna wale miongoni mwetu wanapitia majaribu mbalimbali za kazi, majaribu mbalimbali za kifamilia, majaribu mbalimbali ambazo zinawakumba katika imani na safari yao. Bwana uwapiganie vita hivi. Umetuahidi tutashinda kwa imani. Katika Ufunuo 12 umetueleza ya kwamba walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha zao ama nafsi zao hata kufa. Tusaidie tuifie nafsi na tuishi kwa ajili ya Kristo. Wengi ambao walirudi nyuma pia tunawaombea popote walipo, neema yako ifikie kila mmoja. Tumemaliza awamu ya kwanza. Uwe pamoja nasi tunapoingia katika pumziko fupi. Waliotufuatilia kwenye mitandao pia waendelee kubarikiwa pamoja nasi, mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo. Kupitia jina la Yesu tumeomba.